Timu ikiwa inacheza na kuna baadhi ya wachezaji mnaona viwango vyao vimeshuka uwanjani. Umeona kama Kibu Denis haridhishi mashabiki. Hiyo unamuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akiwa anatoa zile dozi zake Mwamba Lusaka. Na hii ni onyo kwa wanasimba. Mimi hapa akiwepo Mavara, wewe ukiwepo na waandishi wote mkiwepo. Mimi kabla hata viongozi wa Simba hajaanza kumrudisha Chama, nilisema kwa ninavyoiona mimi Simba kuna haja kumrudisha Mwamba Lusaka. Leo Chama karudi. Nimeona comment za mashabiki wenzangu, watu wengi wamembeza Chama, watu wengi wamesema Chama si nini, lakini hiyo inamuonyesha ufalme wa Chama kwa pale pale. Wana Simba, mmeonaje kiwango cha Chama? Safi kabisa. Safi kabisa.
Clatous Chota Chama.
Ngoja. Wana Simba, mnamuonaje Chama?
Love it.
Yule Chama Mwamba Lusaka, Simba falsafa yake lazima wana namba 10 mnyumbulifu design ya Chama.
Sema sema.
Kibabage mmemwonaje?
Tumemuona.
Kibabage mmemwonaje?
Tumemuona.
A few moments later, Mandala inakuja a few moments later.
Mchezaji mzuri lazima tumsifie. Kibabage anacheza, unamuona kabisa anapocheza Kibabage, na ndio mchezaji ambao tunamtaka design ile. Kibabage mchezaji mzuri, Kibabage mchezaji bora, unamuona akipita pembeni, anatengeneza nafasi, ana uwezo wa kupanda, anashuka, anarudi. Simba tunataka ubingwa. Ili tuwe bingwa lazima tucheze mechi zetu na lazima tucheze mechi zao. Hatufichi.
Na ni kweli.
Hatufichi.
Na ni kweli.
Tunacheza mechi zetu na tunacheza mechi zao. Taka staki ni lazima, sio yani. Lazima tucheze mechi zao. Simba wawe bingwa. Tupo nyuma ya pointi 3, tupo nyuma ya pointi 5. Lazima tucheze mechi zetu na za kwao tunacheza.
Hatuogopi.
Mwamba Lusaka huyo hapo umemwona?
Hatuogopi.
Libasa Gueye man of the match umemuona?
Ni mchezaji hatari.
Tumemuona
Ni mchezaji hatari. Mchezaji huwezi kumuelezea kwa lisali moja au nusu saa. Ili umuelezee unatakiwa utenge muda masaa 7 ili umtambue.
mwanaume mmoja aliyebeba timu.
Ni mchezaji mwenye uwezo, ana uwezo mkubwa uwanjani, unamuona kijibo. Ni mchezaji mzuri. Yeah.
Hawaelewi, hawaelewi.
Libasa Gueye man of the match, mchezo wake wa kwanza kwenye ligi, goli lake la kwanza. Anaonekana anakuja kuibeba Simba.
Wampe taarifa huyo wa kwao.
Sikiliza, Simba kwanza tumekubali. Kama hujui Simba tulikubali kwamba timu yetu kuna udhaifu tunao, si ndio? Tumekubaliana nao na ndio maana unaona viongozi wa Simba wanajitahidi kutengeneza kikosi. Unaona kabisa wachezaji wapya wamekuja na wana uwezo mkubwa. Namuona Selemani Mwalimu akicheza kama namba 9, anakupa ile ladha ya namba 9. Haaland. Selemani Mwalimu Haaland unamuona pale mbele. Mwalimu alitakiwa Man City. Sisi tumemzuia tukasema tuna kasi naye.
Na ni kweli. Na salamu ziwafikie.
Mwalimu sisi tuna kasi naye.
Salamu ziwafikie.
Umeelewa? Chama Mwamba Lusaka karudi. Kila mwana Simba moyo wake. Jamani, tumemsamehe Chama, tujamsamehe.
Tumemsamehe.
Ngoja.
Tumemsamehe sana.
Wana Simba, Chama tumemsamehe, tujamsamehe.
Tusamehe.
Chama una baya, Chama karudi nyumbani, Chama karibu nyumbani, namba yako umepewa, cheza mpira relax. Wana Simba tuna kinyongo na wewe. Chama tuna kinyongo na wewe, cheza mpira. Namba 17.
Tumekusamehe bure.
Mandala, nyimbo yenu mnaitaka robo finali. Kwa mechi ya leo Esperance anakufa.
Sikiliza, usimalize, ngoja, wait, usimalize. Narudia, Simba ndio timu pekee itaenda robo finali Tanzania.
Yanga aendi.
Sema baba, sema.
Nisikilize mimi, nakwambia mimi, Simba ndio timu pekee inaenda robo finali klabu bingwa.
Sema.
Hakuna timu itaenda Tanzania zaidi ya Simba.
Yaani Yanga mwenye pointi 4 aendi.
Hawezi kwenda. Yanga hawezi kwenda. Anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Mwarabu tena, anasaina na Mwarabu, anatolewa na pointi 5. Unabisha.
Sema wewe, sema, sema.
Unabisha. Unabisha. Wewe umepewa na Yanga na unabisha. Unabisha.
Yanga unaiona Mandala.
Kwa nini ubishe? Wewe unabisha mpira. Watu unabisha, unabisha mpira. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu, unabisha. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu tena unabisha, hapo unasema unabisha. Unakataa. Yanga anafungwa mechi zote tatu.
Yaani yeye amini.
Simba tunashinda mechi zote tatu na tuna hasira. Sisi tunataka tujenge rekodi Afrika nzima kwamba tumeingia robo finali kwa pointi 9 za mwisho. Yaani pointi 9 za mwisho tunaenda robo finali. Ndio tumeanza, shughuli imeanza. Yule mchezaji mpya bado hajaanza. Sikiliza, Mkongo Brazzaville hajaanza kazi.
Taarifa wanazipata.
Mwalimu wa Pacome umemuona yule mwalimu wa Pacome?
Tusitaje jina.
Shughuli ya baba bora. Yaani mwalimu
Uliniambia mwalimu wa Pacome yani Sente Oula umemuona?
ndio wewe ni kiwango chake uwanjani. Hapo mtoto mnafiki huyo. Kwa hiyo hujaona kiwango chake uwanjani.
Kumbe tena
Kipindi anacheza pembeni hujamuona. Kipindi anaingia katikati hujamuona. Yule ni ticha Pacome, kaja na chaki.
ili amfundishe Pacome kwa anacheza vipi mpira. Sisi ndo tumekuja sasa hivi, Simba tumerudi. Na kama hujui wana Simba sasa hivi tuna umoja. Tunaona umbea wenu huko mnaoendelea. Tumeona leo huko mchachokifanya leo uko wapi huko? Huko kaburi moja, umbea wenu mnaofanya tumeuona. Oh, sasa hivi Sikira Mandala, oh, wamepewa hela. Tumebadilisha mfumo.
Mmebadilisha mfumo.
Wana Simba tumegundua kwamba tunapotengeneza timu tunasemana, tunawapa chasi maadui zetu. Sasa hivi wana Simba tusemani, tunatengeneza timu yetu. Sasa hivi hamna mbaya kwenye Simba, wote tuko safi, tunatengeneza timu yetu.
Mandala, pale KMC uwanja umefungwa, wakija huko hivi tunawakaribisha.
Yeah. Hatuwataki, hatuwataki.
Hatuwataki.
Watafute Pacome.
Wachija tunaondoka.
Kwanza hili ni jeshi. Umesikia? Ngoja, ngoja.
Wachija tunaondoka.
Hili jeshi. Jeshi hairuhusu uchawi.
Hatuwataki.
Jeshi haliruhusu, ngoja.
Waende Chamazi.
Jeshi haliruhusu uchawi. Waende Chamazi kule.
Warudi Chamazi kwao.
Kule waende. Hatutaki watu.
Huko hatuwataki.
Wasije huku.
Hatutaki umbea. Waende Chamazi.
Hatuwataki.
Hatutaki umbea sisi.
Wasije.
Tumeongea na JKT.
Wasije.
Tumeongea na JKT. Kodi ya Yanga tutalipa sisi. Sikiliza, sikiliza.
Wasije.
Tumeongea na JKT. Kodi ya Yanga tutalipa sisi. Kama Yanga atakakuja tutalipa kodi mara mbili. Yanga asije huko. Waende huko za Azam. Waende Azam. Kama JKT wana shida na hela, kodi ya Yanga tutalipa. Tena nitailipa mimi. Sio Jayrutty. Mimi ndo nitalipa kodi ya Yanga. Naweka ahadi. Kama Yanga atakaje mimi nitalipa kodi. Yanga asije huko. Tunabaki wenyewe.
Unamuogopa Yanga.
Wache tajiri, tajiri. Ya, tajiri. Mimi ndo nalipa.
Mandala,
Mimi ndo nalipa.
njoo mwanangu.
Bwana, mashabiki wa Simba Sponga, ushindi wa magoli mawili, wamekuwa na furahi na sasa wanawaza robo finali. Sikiliza vibe hilo na shangwe akisema sasa ni mwendo wa robo finali, ndio kelele ambazo nazisikia hapo. Robo finali ndio kitu pekee ambacho nakisikia hapo. Sikilize Mandala hapa.
Ili Simba awe bingwa. Tunaona Simba ikiwa inacheza uwanjani, Simba ina flow, inacheza vizuri, mpira mzuri. Wachezaji wazuri wamekuja, wanaona timu ikiwa inacheza. Na kuna baadhi ya wachezaji mnaona viwango vyao vimeshuka uwanjani. Umeona kama Kibu Denis halizishi mashabiki. Hiyo namuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akiwa anatoa zile dozi zake Mwamba Lusaka. Na hii ni onyo kwa wana Simba. Mimi hapa akiwepo Mavara, wewe ukiwepo na waandishi wote mkiwepo. Mimi kabla hata viongozi wa Simba hajaanza kumrudisha Chama, nilisema kwa ninavyoiona mimi Simba kuna haja kumrudisha Mwamba Lusaka. Leo Chama karudi. Ni